Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu siku ya Alhamisi baada ya Jumatano ya Majivu. Tafakari yetu tunaipata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 aya ya 15 hadi ya 20 na Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 22 hadi ile ya 25. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wana wa Israeli wapo katika ukingo wa mto Yordan baada ya kutangatanga jangwani kwa muda wa miaka 40. Sasa wanaingia katika nchi ya ahadi ambapo ndio mwanzo wa ushindi wao. Musa anawakumbusha wana wa Israeli juu ya maagano ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameyaweka mbele yao. Katika safari yetu ya maisha, sisi tunaoishi katika nyakati hizi, katika ubatizo tumekuwa ndani ya agano jipya ambalo Bwana wetu Yesu Kristo amelifunga kwa damu yake takatifu. Nasi pia twaweza kupita katika maisha ya kutangatanga sana, yaani hatuna utulivu. Tunapita katika bonde la uvuli wa mauti, katika ukame, katika mashimo, katika nyoka wakali na nge. Yaani tunapita katika kipindi cha ukavu wa kiroho, huoni mwanga mbele yako katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameichagua. Baada ya kutangatanga kwa muda mrefu sana, huwa anafika mwisho wa huko kutangatanga, na baadaye Mwenyezi Mungu sasa anakupeleka katika nyakati za ushindi. Yaani unaingia katika nchi ile ya ahadi ambayo imejaa maziwa na asali. Hivyo basi Mwenyezi Mungu kama vile alivyoweza kumtumia Musa kwa wana wa Israeli, akawaambia wana wa Israeli wachague, mbele yao upo uzima na mbele yao ipo mauti, yaani kifo. Musa anawaambia, angalieni, nimekuweka leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Hivyo basi Mwenyezi Mungu akawa anawaagiza wana wa Israeli kwamba baadhi ya mambo ya msingi ambayo watakayoweza kuyafanya katika ile nchi ambapo Mwenyezi Mungu anaenda kuwabariki, yaani wakimchagua Mwenyezi Mungu itakuwa ni baraka kwao, na wakimwacha Mwenyezi Mungu vifo na mabalaa vitawakuta. Anaorodhesha baadhi ya mambo. Mambo hayo ambayo lazima wana wa Israeli waweze kuchagua ni haya. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema wampende Bwana Mungu, waenende katika njia zile ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa ameziweka, washike maagizo yake na amri zake, ili waweze kupata kuwa hai na kuweza kuongezeka. Na matokeo yake Bwana akaahidi kwamba ataweza kuwabariki. Na akazungumza pia, kama mtakataa, msipomchagua Bwana katika maisha yenu mtakayofika katika ile nchi ambayo imejaa baraka, amesema maisha yao yatakuwa maisha mabaya, watavutwa kuabudu mali, na baadaye maangamizi yatawakuta katika maisha yao, kwa sababu wamechagua maangamizo, na maisha yao yatakuwa na utupu na maisha yao yatakuwa na laana. Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinawapelekea hawa kuweza kupata laana na badala ya kuweza kupata baraka? Ilikuwa ni kuto kusikia neno na maagizo ya Mwenyezi Mungu, na baadaye kuvutwa kuabudu miungu wengine na mali na vitu vya kidunia na kuweza kuvitumikia. Basi katika hali hizo, hadi kwetu sisi sasa hivi tupo katika kipindi hiki cha Kwaresima, na katika kipindi cha Kwaresima mbele yetu tumepewa mema, yaani tutembee katika kufunga, tutembee katika kuweza kusali, tutembee katika kushika maagizo ya Mwenyezi Mungu kuweza kuwasaidia watu wengine. Na vile vile pia kipindi hiki cha Kwaresima, maagizo ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, tutembee katika njia za toba, tutembee katika maagizo yake, tutembee katika amri zake. Mwenyezi Mungu anataka tuweze kuwa hai. Hadi leo kuna baadhi ya watu wanakataa mpango wa Mwenyezi Mungu wa kutembea katika maagizo yake, yaani kutembea katika maagano yake. Hawataki kusikia habari za Kwaresima, wakati ni muda wa kuweza kukaa nyumbani na kuweza kusali na kuweza kukaa na familia. Bado watu wapo kwenye pombe, bado watu wapo katika mambo ya starehe. Wakati ni muda wa kuweza kukaa na kuweza kuyaacha mambo yote mabaya, bado tunavutwa kuweza kuabudu masanamu.
Sanamu anaweza akawa ni rafiki yako, anaweza kuwa ni mpenzi wako. Sanamu pia inaweza kuwa ni mali zako. Sanamu pia inaweza kuwa ni vitu mbalimbali vya kimaisha, hadi simu. Badala ya kuweza kukaa na kuweka vitu mbalimbali pembeni, tunatumia zaidi mitandao katika mambo ya ajabu baada ya kuweza kujinufaisha na mitandao katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Hilo ni chaguo letu ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka mbele yetu. Tukichagua mema, tukatembea katika njia ya Mwenyezi Mungu, amesema Mwenyezi Mungu baraka tele zitakuja kwa vizazi vyetu. Tukiacha hiyo, manake maangamizi na utupu na laana vitakuja katika maisha yetu. Yesu anatuamuru leo hii, yeye aliyeamua kuchagua njia ya mateso kwa ajili ya kuweza kutukomboa, anasema ili tuweze kufika kwake lazima tubebe msalaba, na hayo ni maagizo yake. Anasema tuchukue msalaba, tujitwike msalaba wake na kila siku tuweze kumfuata. Hakusema tuufiche msalaba, bali alisema tuweze kuutwika. Nini maana yake? Tukiubeba msalaba wetu, ambao msalaba inaweza kuwa ni ndoa yako, msalaba unaweza kuwa ni watoto, msalaba unaweza kuwa ni wito wako, msalaba ni kazi yako, msalaba ni hali halisi ya maisha unayopitia ambayo Mwenyezi Mungu amekuletea kwa wakati kama huo. Hukuupenda huo msalaba, lakini Mwenyezi Mungu amekuletea, amesema lazima tuweze kuubeba. Na faida mojawapo ya kuweza kuubeba ni hii: njiani unavyozidi kumfuata Kristo katika njia yake ambayo yeye alikuwa amebeba huo msalaba, anaweza akajitokeza Simoni wa Kirene akakusaidia kuweza kubeba huo msalaba. Bali ukiukataa huo msalaba ambao msalaba ni wokovu wako, siku moja huo msalaba ungekusaidia kuweza kuingia mbinguni. Manake Yesu angesema kwamba ulikuwa mwaminifu katika mambo ambayo ni madogo. Sasa hivi twazipenda nafsi zetu zaidi kuliko kuweza kumpenda Mwenyezi Mungu. Yaani tunajihurumia sana. Yesu anasema hivi, mtu yeyote yule ambaye atataka kuweza kuiponya nafsi yake, matamanio ya moyo wake, matamanio ya mwili yakiwa yamezidi, unataka kuweza kuiponya, amesema utaweza kuiangamiza. Maana yake nini? Mwili wetu lazima, kuna baadhi ya mambo lazima tuweze kujikatalia. Si kila kitu ambacho kiko mbele yako lazima kiweze kuwa halali kwako. Lazima ukatae baadhi ya mambo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya leo atusaidie tuweze kuchagua maisha ya mema ya kumfuata yeye. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuwa watiifu kwake katika neno lake, ili tutamani kuweza kuwa na uzima wa milele na baraka tele katika maisha yetu, na tusije tukapata laana na maisha ya utupu ambayo baadaye yanakuja kuwa maangamizo yetu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.